Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa ni kwamba takribani watoto milioni 5 huko Sahel ya Kati wahitaji msaada wa haraka kwa mwaka huu, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Mpango wa Umoja wa Mataifa Sudan Kusini UNMISS na serikali ya Sudan Kusini wafanya kampeni kukabiliana na wizi wa mifugo. Na leo mashinani tunabisha hodi Burkina Faso, utamsikia mtoto mkimbizi aliyefaidika na elimu kupitia UNICEF. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni wa shirika mbalimbali. Jina langu ni Flora Nducha na leo ni Jumanne ya Januari 28 mwaka 2020. Karibu tuwe sote. Tuanze na watoto. Karibu watoto milioni 5 wanahitaji msaada wa kibinadamu kwa mwaka huu huko Sahel ya Kati kutokana na machafuko yanayoendelea, limeonya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, likisema idadi hiyo ni ongezeko kubwa kutoka milioni 4.3. Brenda Mbaitsa anafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya UNICEF iliyotolewa leo, idadi hiyo inatarajiwa kupanda zaidi mwaka huu 2020 kutokana na ongezeko la mashambulizi dhidi ya raia wakiwemo watoto nchini Burkina Faso, Mali na Niger, lakini pia utekaji na uingizaji wa watoto jeshini unaofanywa na makundi yenye silaha. Mkurugenzi wa UNICEF wa kanda ya Afrika Magharibi na Kati, Marie Pierre Poirier, amesema tunapoiangalia hali Saheli ya Kati, hatuwezi kujizuia kusikitishwa na kiwango cha machafuko yanayowakabili watoto. Wanauawa, kukatwa viungo na kufanyiwa ukatili wa kingono, na wengine mamia kwa maelfu wamekumbana na matukio yaliyoathiri kisaikolojia. Ameongeza kuwa mashambulizi dhidi ya watoto yameongezeka mwaka uliopita. Mfano, Mali iliorodheshwa matukio 571 ya ukiukwaji mkubwa dhidi ya watoto katika robo ya kwanza ya mwaka 2019 ikilinganishwa na matukio 544 kwa mwaka mzima wa 2018 au 386 kwa mwaka 2017. Kwa mujibu wa UNICEF, tangu kuanza kwa mwaka 2019 zaidi ya watoto 670,000 katika ukanda mzima wamelazimika kukimbia makwao kwa sababu ya vita vya silaha na kutokuwepo usalama. Watoto walioathirika na machafuko katikati mwa Sahel wanahitaji ulinzi na msaada haraka. UNICEF inatoa wito kwa serikali, vikosi vyenye silaha, makundi yenye silaha yasiyo ya serikali na pande zingine katika mzozo kuacha mara moja kushambulia watoto majumbani kwao, mashuleni au katika vituo vya afya. UNICEF inataka kuwe na fursa salama kwa watoto wote walioathirika kwa kuzingatia misingi ya kimataifa ya kibinadamu. Tunazitaka pande zote kulinda na kuwezesha upatikanaji wa huduma za kijamii. Hii ni muhimu sana kwa jamii na itasaidia katika kuzuia migogoro. UNICEF imesisitiza kuwa machafuko hayo yameathiri pia elimu kwa watoto hao, upatikanaji wa huduma muhimu na kuchangia ongezeko la utapiamlo kwa watoto wa chini ya umri wa miaka 5 na huduma za maji pia ni haba. UNICEF imeomba dola milioni 208 ili kusaidia kutoa huduma za kibinadamu kwa Sahel ya Kati kwa mwaka huu wa 2020.
Tukisalia na machafuko yanayoendelea katika eneo la El Geneina kwenye jimbo la Darfur Magharibi yamelazimisha takribani watu 11,000 kukimbilia nchi jirani ya Chad kama wakimbizi, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Grace Kaneiya amefuatilia taarifa hiyo, tupate maelezo yake.
Kwa mujibu wa taarifa ya shirika hilo iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, watu 4,000 miongoni mwa idadi hiyo wamekimbia wiki iliyopita pekee, na inakadiriwa kwamba mapigano hayo mapya yamewatawanya watu wengine 46,000 ndani ya Sudan. Idadi kubwa ya watu hao tayari walikuwa wakimbizi wa ndani na mashambulizi mapya yalipozuka Darfur Magharibi mwezi Disemba mwaka 2019, ikiwemo ndani ya kambi ya wakimbizi wa ndani, walifungasha virago na kukimbia kupata hifadhi mashuleni, misikitini na katika majengo mengine El Geneina. Babar Baloch ni msemaji wa UNHCR Geneva.
With El Geneina being only 20 kilometers from the Chadian border, thousands of refugees crossed into Chad, a number we anticipate could reach 30,000 in the coming weeks as tensions persist.
El Geneina ikiwa kilomita 20 tu kutoka mpakani, maelfu ya wakimbizi wamevuka mpaka na kuingia Chad, na UNHCR inakadiria idadi yao kufikia 30,000 katika wiki chache zijazo, kwani machafuko yanaendelea. Timu za UNHCR zilizoko huko zinasikia watu wakisema walikimbia baada ya vijiji vyao, nyumba zao na mali zao kushambuliwa na nyumba nyingi kuteketezwa kwa moto kabisa.
UNHCR teams are on the ground and are hearing accounts of people fleeing after their villages, houses and properties were attacked. Many houses were burnt to the ground.
Ameongeza kuwa nchini Chad wakimbizi hao hivi sasa wametawanyika katika vijiji mbalimbali ikiwemo katika mji wa Adre kwenye jimbo la Udai ambalo tayari linahifadhi wakimbizi wa Sudan Kusini 128,000. UNHCR inasema hali ni mbaya na wengi wa wakimbizi hao wanaishi katika maeneo ya wazi au kwenye mahema bila ulinzi wa kutosha. Na mahitaji ya msingi kama maji na chakula ni haba, hivyo yanahitajika haraka huku hali ya afya ikitia wasiwasi. UNHCR, serikali na wadau wengine wa misaada ya kibinadamu wako katika maeneo husika kuratibu misaada, kuorodhesha wakimbizi na kuwapa msaada wa lazima kama chakula, maji na kuna wakimbizi wanaohitaji huduma maalum wakiwemo watoto.
Na punde tutaelekea mashinani. Leo hii tutabisha hodi huko nchini Burkina Faso. Utasikia ujumbe kutoka kwa binti Nabila, mtoto mkimbizi wa ndani ambaye amefaidika na elimu kupitia shirika la UNICEF.
Mimi naitwa Chris Mburu, mkuu wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kongo. Nafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asanteni.
Na kumbuka unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa kishirika. Na nakukumbusha pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa mbalimbali, makala, lakini pia ukapata habari kwa picha. Naitwa Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS kwa kushirikiana na mamlaka nchini humo katika juhudi za kupambana wamezindua mpango maalum na kampeni ya kuchagiza amani wakilenga wamiliki wa mifugo walio wahamaji katika kambi za wakimbizi wa ndani kwenye maeneo mbalimbali. Maelezo kamili anayo Priscilla Lecomte.
Video ya UNMISS ikionyesha wafugaji na mifugo yao wakitembea huku mkononi wamebeba bunduki. Wakazi katika kambi hii ya mifugo eneo la Ziwa nchini Sudan Kusini wanajivunia kumiliki mifugo wengi. Wengi wa wafugaji hubeba bunduki zisizo halali kwa ajili ya kulinda mifugo yao ambazo hutembea nazo bila kuficha. Katika kambi ya mifugo ya Aguk ambayo ni kambi kubwa zaidi eneo la Ziwa kwa vijana, leo ni siku njema. Wamealikwa katika tukio la amani pamoja na wafugaji majirani wengine jirani zao. Katika kitendo cha kitamaduni cha kuja pamoja na baada ya salamu, wako tayari kuanza shughuli zao za siku. Wageni hawa wamekuja kwa ajili ya kuleta amani na kuacha mashambulizi dhidi ya wale wanaoishi kambi ya mifugo ya Aguk. Matumaini yao ni kuunda ushirikiano na kukomesha mzunguko wa vitendo vya kushambuliana na kulipizana kisasi kati ya makundi hayo. Dut Mariel ni mfugaji kutoka eneo la Panyar.
Jinsi watu walivyohamia katika eneo hili lenye unyevunyevu hapakuwa na mpangilio. Wengine wetu hatujatoka sehemu hii, tulikuja kwa sababu wale wa eneo la Liet na Jat kutoka jamii ya Rap kwa sasa wanakalia ardhi yetu ya Marialbek. Kadri wanavyokalia ardhi yetu hakutakuwa na kuishi pamoja kwa usalama.
Kampeni hizi za amani zimekuja wakati mzuri, kwani zinalenga kukabiliana na dalili za mapema za mzozo kabla ya msimu wa ukame ambao ni wakati hatari kwa wizi wa mifugo, mauaji wa kulipiza kisasi na mgogoro juu ya malisho na maji kwa ajili ya matumizi ya mifugo na binadamu. Jibril Alantorei ni afisa wa masuala ya umma wa UNMISS.
Ili kutatua mizozo hii, tuligundua kwamba tunahitaji kutoa elimu kwa jamii, hususan katika kambi za mifugo ambapo pigo kubwa la ukatili lipo, kwa sababu ni huko kambini ambapo kuna vijana waliobeba bunduki na risasi, na wao ndio wanasababisha mvutano katika jamii.
Lakini si tu kwamba wizi wa mifugo unaathiri wanaume na vijana, lakini pia wanawake. Mayen Kulwel ni mwanamke anayeishi katika kambi ya mifugo ya
Wakati mapigano yanazuka, wanawake wanabakwa kwa sababu wanaume ambao wangewalinda wamekwenda kwenye uwanja wa vita. Kama hiyo haitoshi, tumepoteza wavulana wetu katika migogoro hiyo. Wanawake wengi wa umri wangu sasa hivi hawana watoto na ni wajane.
UNMISS inatarajia kuendesha kampeni za aina hiyo katika kambi zingine nchini humo.
Na kama nilivyokuahidi, basi sasa tuelekee mashinani. Leo hii tunaye Binti Nabila kutoka nchini Burkina Faso, anatueleza jinsi UNICEF ilivyomsaidia kimasomo baada ya kukimbia kijijini kwao kutokana na ghasia.
Tõnd yii tõnd dabeem wa kaya ka kiuugã yopoe
Miezi 7 iliyopita tulilazimika kukimbia kutoka kijijini kwetu kwa sababu kikundi cha watu wenye silaha kilitushambulia. Waliwaua na kuwachukua baadhi ya wanakijiji. Tuliogopa, kwa hiyo tukakimbia na kukimbilia hapa. Tulipofika hapa na mama yangu, ndugu na dada zangu, hatukujua kama tutapata nyumba, chakula na maji. Shuleni nilipokea msaada. Tulipewa vitabu vya kusoma na kalamu kwa sababu hatukuwa nazo. Kwa sababu hiyo naweza kusoma ili niwe na mustakabali bora. Wakati ninapokumbuka tulivyokimbia kwetu, nagundua jinsi nilivyo na furaha hapa. Kila mtoto ana haki ya elimu.
ne ka mam sũurã nooma. Sã n yaa ne maam, biig fãa segd n paama karengo.
Shukrani sana Binti Nabila kwa ujumbe huo ambao unatamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Basi usikose kujiunga nasi tena hapo kesho katika habari zingine za UN, lakini nakukumbusha utembelee wavuti wetu news.un.org/sw. Utapata taarifa mbalimbali, utajifunza Kiswahili, lakini pia utaweza kusikiliza makala. Kwa niaba ya wote walioshiriki na mpiga picha Arnold Kayanda, naitwa Flora Nducha, anasema asante sana kujiunga nasi. Kwa heri kutoka New York.